Wana Ushashambe jamani, tupo na mshiriki namba 33 na namba 32. Vipenzi, poleni kwanza. Karibuni Ushashambe Uswahilini. Mimi naitwa Sheikh Ushashambe, sio mrembo unaitwa nani?
Naitwa Grace Peter.
Mrembo hapa.
Naitwa Adija.
Adija, jamani karibuni. Mnakuonaje huko ndani jamani?
Poa tu.
Changamoto?
Hamna changamoto, ni kuwa ujasiri tu.
Ujasiri ulivyofika pale, yani ni jaji gani ulimwona akasema mimi mizali fulani yupo, mimi nimetoboa?
Mi wote kwangu poa tu, mia natoa mia kwa wote.
Mambo umeyaweza kabisa.
Nashukuru majibu yatakavyotoka ni sawa pia, kwa sababu wao ndo wanaojua kila kitu kinachoendelea pale, wanavyoona muonekano wa mtu. Kwa hiyo sina tena cha kujaja kati, nasubiria majibu yao tu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kipenzi changu, una chochote cha kuambia Siwa Entertainment kwa kuandaa jambo hili?
Kikweli tunashukuru sababu ni kitu kizuri. Wasanii wengi wana vipaji lakini wapo nyumbani tu. Lakini umeelewa swala kama hili ni kizuri sana.
Mimi naomba kupitia Ushashambe Uswahilini umpongeze Siwa Kikala na crew nzima ya Siwa Entertainment. Maneno machache tu.
Tunawapenda, Mungu azidi kuwapa nguvu. Unajua wao wakifanikiwa wao tumefanikiwa sisi. Yeah. Hicho.
Sawa, unaizungumzaje usiku wa Mvuja ambao ndio siku ya kutangaza kinara wa jambo hili, vinara ambao watakuwa wanatutikisa hapa mjini?
Ngoja tuone.
Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Kabisa.
Lakini mambo sio mabaya.
Hapana, sio mabaya, tuko vizuri.
Ulijisikiaje ulivyopewa sinde? Yaani ulivyoingia pale ndani afu mambo ndio yakaanza, yani kitu gani ulikisikia kwenye mwili wako?
Kikweli mimi yani sanafu nilikuwa sija Asante.
Swahilini. Nakupenda baby.
Nakupenda pia.